Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na DC Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Jana bana tuweza kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu Diamond kwenye event ya juzi ambayo ilikuwa tarehe 13 by the way, usiku wa kuamkia tarehe 14 ulikuwa na event kule ya ilikuwa ni birthday ya kakake Ron Jones ambayo imeanza tarehe 13, lakini siku yenyewe official siku ya kuzaliwa ni siku ya kesho akiwa anatimiza miaka kadhaa. Sasa Diamond aliweza kuingia pale na kibaskeli na akawa amevalia maski. Watu wakasema kwamba yeye anamwiga Kanye West, wengine wakasema kwamba anamwiga Harmonize, Harmonize ndio kila kitu. Tukamwona Kalima Story pia akasema kwamba sasa hivi inaonekana Harmonize ndio role model wa Diamond Platnumz, ndio teacher wake. Sasa Mwijaku alikuwa hajaongea chochote kuhusiana na hili swala la Diamond kuonekana amemwiga msanii wake. Tunafahamu Mwijaku yeye ni msemaji wa Konde Gang, ni msemaji wa Harmonize. Kwa hiyo akimwona msanii wake anaigwa na msanii ambaye wanadai kwamba ni mkubwa Tanzania, lazima atoe neno. Mara nyingi wanasema kwamba wale Mwambino hawana ubunifu. Mwambino akiwa anamaanisha watu wa WCB, akiwa anamaanisha Diamond na watu wake wote kwamba hawana ubunifu. Unaona, sasa amekuja kuposti picha ya Harmonize pamoja na Diamond akiwa amevalia ile vazi la maski, na watu wakaanza kusema, akaja kuandika ujumbe mrefu sana kusema kwamba unaona sasa hivi ndo kijana wangu ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri Tanzania, Harmonize ameanza kuigwa na wasanii wenu ili waweze kuingia mjini. Manake anaamini Diamond anamwiga Harmonize aweze kutoboa aingie mjini. Sasa amekuja kupost na kuja kuandika ujumbe huu akisema, akaweka hashtag ubunifu, hashtag ubunifu, akisema kwamba hii inaonyesha kuwa bado Harmonize TZ atakuwa kiongozi wa ubunifu kwenye kiwanda cha Bongo Flava siku zote. Anasema kwamba hii inaonyesha kuwa bado Harmonize atakuwa kiongozi na wa ubunifu kwenye kiwanda cha Bongo Flava siku zote. Akasema kwamba proud of you, unachonga barabara Harmonize. Akasema kwamba nakupongeza pia mzee baba Diamond kwa kuiga ubunifu unaofanywa na teacher Harmonize kutoka Konde Gang. Sio dhambi kuiga, hongera sana. Akaenda kusema kwamba ni kuombe kitu kimoja Harmonize, usiwatoze pesa katika kuiga mambo mazuri unayoyafanya kwa sasa. Naomba usiwatoze kiasi chochote wanaokuiga kwa mambo mazuri unayoyafanya kwa sasa. Anasema kwamba proud of you mzee baba Harmonize, CEO wa Konde Gang, hongera sana. Kwa maana yake tena anamuomba Harmonize asije akamtoza Diamond kwa sababu amemwiga hilo vazi alilovaa, hiyo maski aliyovaa. Kwa hiyo nakuomba sana Konde Boy Harmonize usiwatoze pesa ya kuiga mambo mazuri kwa sababu vijana wanaonekana bado hawajapata ubunifu na wewe ndo uko vizuri kuliko wao. Kwa hiyo naomba usiwatoze pesa, na amemwambia kwamba hongera sana Diamond kwa kuweza kuiga ubunifu kutoka kwa teacher Harmonize. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi. Hapa anaongea la kwake kwenye comments. Huyu anasema kwamba nenda kaangalie nyimbo ya Kanyaga alafu ufute huu upuzi ulioandika. Nani atakuwa amemwiga mwenzake? Unasema kwamba Mondi kafanya hivyo ili atrendi, maana kila akifanya kitu anabuma. Kwa hiyo kaamua afanye hiki aweze kutrend. Unasema kwamba hapo kuna kilicho, anasema kwamba hapo kuna kilicho designiwa na kingine kimetobolewa tu pua na mdomo na macho ili aweze eti kwamba Diamond yeye la kwake imedesigniwa lakini kuna wengine imetobolewa. Wanasema kwamba sasa wewe DC uchwala, wakati Diamond ndo alianza kitambo sana, kwani kati ya Konde Boy na Diamond nani ni teacher? Wanasema kwamba ila kweli jamaa ameanza kukopi kila kitu hadi anakera. Wanasema kwamba wala asiumize kichwa, huyo hana lolote. Lile kifupi bila Chibu hawezi kutrend mtandaoni, ndio maana lazima amzungumzie. Unadhani asipomtaja mnyama mkali atamzungumzia nani? Mwijaku, endelea tu kuongea, tunakuruhusu sisi kama mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa WCB, amekosea hapa.
Wanasema kwamba halafu kuna lipiano limetolewa halieleweki, nataka lipelekwe kwa mwalimu wa Konde aweze kulichunguza. Nasema kaiga mpaka baiskeli na kucheza na kapu kwa kichwa kama ticha Konde Boy. Nasema kwamba kwani kwenye wimbo wa AKA Future Diamond Platnumz alivaaje? Mwijaku acha ushamba, Diamond ameanza kuvaa maski kitambo sana. Ndio unaona watu wana trace back wanaenda mbali kabisa kwamba kwenye wimbo wa AKA na Diamond Platnumz, wimbo ambao nahisi kama ulitoka mwaka 2015 16 hivi, kama sijakosea, kama sio 15 16, vitu kama vile kwamba Diamond alikuwa amevaaje. Umeona? Hapa anasema kwamba Mwijaku acha upuuzi wewe, anasema DC kweli Diamond asifikaishiwa, ameanza kukopi kila kitu. Anasema kwamba hilo likofia la lilovaa Harmonize linauzwa pale Karume shilingi 3,000, lakini ya Diamond kaagiza kutoka nje. Wanasema kwamba acha uongo wewe, yeye ndio alikopi na sio Diamond Platnumz. Wanasema kwamba acha utoto wewe, mpuzi mkubwa, mtu mzima unakuwa na akili za kipuuzi sana. Anasema kwamba shindania pepo wewe ya Mwenyezi Mungu na sio kuleta mambo ya upuzi hapa duniani. Wanasema kwamba nenda kaangalie nyimbo ya Kanyaga, usio unaandika vitu bila kufuatilia. Sawa dada. Kipenzi, siku nyingine utatulia. Jamani, waandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba bila Chibu hamwendi. Amshukuru sana huyu kijana, mnaishi mjini sababu ya Chibu, bila yeye hamna kabisa. Anasema Kanye West asemeje sasa kama Harmonize wasema ameigwa na Diamond. Anasema kwamba teacher Konde Boy endelea kuwafundisha mwalimu wetu. Anasema kwamba jamani, hadi kwenye mavazi mnakuwa wapuzi hivi sasa, kuvaa vazi ni kuiga? Mwacheni hizo bana. Anasema kwamba mimi huwa napendaga jamani, eti kwamba yeye huwa anapendaga mauo ya Mwijaku. Anasema kwamba alafu hii ya Sadara macho madogo sana. Anasema kwa hiyo yeye ndio wa kwanza kuvaa hiyo. Yaani we anasema kwamba yani we naye kama dem mzee. Jamani, mbona watu wanaandika vitu vya ajabu ajabu sana, sio vizuri, haipendezi pia. Unasema kwamba mpuzi wewe Mwijaku, acha kutusumbua. Anasema kwamba wakati Diamond anatoa nyimbo ya Kanyaga, wewe ulikuwa bado unakanyagwa. Hatari sana. Kumbe na wewe ni mpuzi, kaangalie Kanyaga ya Mondi alafu kaangalie AKA ile ya Mondi tena, alafu one nani aliiga. Acha upuzi wewe Mwijaku. Unasema kwamba unavyoongelea unatufanya to feel like we don't know where he comes from and who helped him. Acha upuzi, huyu ndo aliyemfundisha mziki na kamleta mjini. Kwa wewe kawa kutulia. Anasema kwamba je, Soudy Brown asemeje? Angekuwa naye wa kulalamika, angelalamika kwamba ameigwa kwa sababu yeye ndo anavaa maski always. Unaona maoni gani? Dokisha comment yako stop nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.